Amen, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Bwana.
Amen.
Tunashukuru Bwana kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya neema na kila jambo ambalo Mungu ametenda, na pia kwa yale Mungu anakusudia kutenda, kwa sababu amesema katika Yeremia 29:11 kwamba najua mawazo ninakuwazia ni mawazo mema wala sio mabaya, ili akupe tumaini katika siku zako za baadaye. So tunamshukuru Bwana kwa ajili ya yote ambayo ametenda. Haswa sana nashukuru sana kwa ajili ya ulinzi. Maana maisha ya Mkristo siku zote, Mkristo ni muwindwa, anawindwa na anawindwa na ulimwengu wa giza. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Imagine ametulinda, wiki imeisha, mwezi umeisha, mwaka umeisha. Yote ni kwa mapenzi ya Mungu, yote ni kwa neema. Kwa hivyo siku zote Mungu anabaki kuwa Mungu. Siku zote Mungu anabaki mwaminifu. Siku zote Mungu anabaki tegemeo. Kila mmoja endelea kumtafuta Mungu sana. Kila mmoja jitie moyo. Maana yale unapitia Mungu anaona na Mungu anajua. Na maandiko yanasema kwamba anatengeneza njia hata pasipo na njia. Unaweza ona kwamba unapitia changamoto, umefika mwisho, lakini hapo hapo ndiyo Mungu, utukufu wa Mungu unaanza kuonekana. Kwa hivyo jitie moyo sana. Endelea kumtafuta Mungu sana. Usilegeze safari yako ya imani. Usipunguze mwendo wako wa imani. Hata yakuja mazito kiasi gani, wewe Mkristo mteule ubaki mwaminifu siku zote kwake Mungu. Maana Mungu anataka watu waaminifu. Watu waaminifu. Safari yake na Mungu iwe ni imani, safari ya imani ambayo haina madoa, haina ujanja, haina shortcuts. Iwe ni safari ambayo vile mlianza na Mungu ndio vile mnaendelea mpaka mwisho. Maana Mungu ni mwaminifu, atakulinda, atakuhifadhi. Tunashukuru maana amelinda familia zetu. Nashukuru Bwana kwa kila jambo. Siku ya leo tuko katika sehemu ya tatu ya mada mamlaka aliyokabidhiwa mwanadamu kutoka kwa Mungu, the authority given to man by God. Tuko katika sehemu ya tatu. Naamini ya kwamba unabarikiwa mahali ulipo. Tunamshukuru Bwana kwa neema na kibali. Tunashukuru Roho Mtakatifu maana ndiye mwalimu. So siku hii ya leo tuko chini ya mada mamlaka aliyokabidhiwa mwanadamu kutoka kwa Mungu. Tumejifunza kuhusu mamlaka ambayo Mungu alimkabidhi mwanadamu na jinsi mwanadamu anatakiwa kutumia ile mamlaka. So ndipo mwanadamu atumie mamlaka aliyopewa na Mungu vizuri, ili ampendeze Mungu, ili ajenge mwili wa Kristo, ili atoke ndani akiwa mshindi. Ndipo mwanadamu apate ushindi. Ni sharti yule mwanadamu awe na hekima na ufunuo ama ufahamu. Hekima ndio msingi ya mamlaka ambayo mwanadamu anapewa na Mungu. Mungu anakupa mamlaka, lakini itategemea hekima jinsi utatumia ile mamlaka. Inategemea hekima ulio nayo. Kama ni hekima ya kidunia, unapata ya kwamba hautapata matokeo kamili ya kumpendeza Mungu, kwa sababu hekima ya dunia ni mbali na hekima ya Mungu. Hekima ya dunia ni ya kibinadamu, na wakati mtu anaondoka duniani, ile hekima ya kidunia inabaki duniani na ile mwili na ile damu na nyama. Lakini hekima ya Mungu haina makosa, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu alikuwa na hekima. Ndio unaona kwamba maumbile ya Mungu, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 utapata kwamba Mungu aliumba, alifanya kazi yake katika ustaarabu sana. Kama ni kushughulika na nuru na giza, alishughulika na nuru na giza, akamalizana nayo, akaona ni mzuri, akaona mwanga ni mzuri, akaita siku ya kwanza. Kama ni kushughulika na wanyama, Alishughulika na wanyama, kama ni wanyama wa porini na wanyama wa kufugwa, Mungu alishughulika nayo. Hakushughulika na wanyama at the same time anashughulika na mwanadamu. Mungu alikuwa na hekima tangu kuumbwa kwa ulimwengu. So origin ama mwanzo ya hekima ni Mungu. So mwanadamu anahitaji hekima na ufunuo ili ujue mwito ambaye Mungu amekuitia, ili ujue ni nini haswa unatakiwa kufanya katika ulimwengu. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Waefeso mlango ni wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 23. Waefeso 1 mstari wa kwanza mpaka 23. Yule atapata, naomba tafadhali utaisoma. Kuna mtu amepata Waefeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 23?
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu cha Waefeso mlango ni wa kwanza, mstari ni wa kwanza hadi 23. Biblia inasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo umetuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo, kwa damu yake, tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawasawa na urithi wake aliyoukusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yetu, tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Sorry mtumishi, kumbe microphone yangu ilikuwa imefunga. Hapa tunashukuru Bwana maana hiyo mstari wa 3 inasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Hapa inamaanisha kwamba Mkristo anaishi ndani ya Kristo katika ulimwengu wa kiroho, sio katika ulimwengu wa kimwili. Kimwili huko ndio, lakini mambo yako yote inafanyika kiroho. Baraka za rohoni ni pamoja na neema. Baraka za rohoni ni pamoja na kibali, ni pamoja na nguvu za kiroho, ni pamoja na mafuta ambayo inasaidia ile mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Mamlaka ambayo Mungu amempa Mkristo, ukifananisha, unafananisha na mkongojo ambayo mtu anaenda safari ya mbali. Ingawa hata kama ni mtu kijana ama mtu mzee, atatembea na fimbo, atatembea na silaha, ili au akikutana na chochote njiani ataikabili na ile silaha. So mamlaka hii ambayo Yesu Kristo amekupatia, mamlaka hii ambayo wateule wa Mungu wamepewa na Mungu, ni mamlaka ya kuwasaidia katika safari imani. Ni mamlaka ya kuwasaidia kutimiza mwito. Hapo ukiangalia mstari wa 17 amesema nini? Amesema ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. So hapo unaangalia kwamba kuna hekima ambayo ni shallow na kuna hekima ambayo ni kamili, kumtafuta Mungu kamili. Na ukishajua mwito wako katika ulimwengu huu, mwito wako ambaye Mungu amekuitia, hautaenenda katika safu ya kimwili, bali katika safu ya kiroho. Ili upate ushindi, lazima uwe na hekima. Usije ukamkosea Mungu. Usije ukaacha kitabu cha Torati na uanze kutangatanga mbali na maagizo ya Mungu. Usije ukapuuzilia sauti ya Mungu ukidhani ya kwamba ni hekima ya kimwili. Hekima ya kimwili ni tofauti na hekima ya kiroho. Maana hekima ya kiroho ina dhamana na haipatikani tu rahisi rahisi. Inapatikana katika kufanya bidii. Na ile mamlaka bila hekima utapotea. Mamlaka bila hekima ya Yesu Kristo utaanguka. Mamlaka yale bila mafuta na neema ya Mungu kukusustain, ile mamlaka itakuwa ni kama upanga ambayo ni butu, haitakata, haifanyi chochote. So hekima kamili ambayo iko ndani ya Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba Bwana awape ninyi roho. So inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ndiyo mwenye hizi karama, karama ya hekima, karama ya ufunuo. Roho Mtakatifu ndio mwenyewe. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako inamaanisha kwamba utaenenda kwa mapenzi ya Mungu. Kusoma Warumi 8:26 anasema kwamba sisi hatujui kuomba, ila Roho wa Mungu aliye ndani yetu ndiye anatusaidia kuomba. Maandiko yanasema kwamba yeyote anayeongozwa na Roho Mtakatifu huyo ndio mwana wa Mungu. Na yeyote asiye na Roho wa Mungu huyo si mwana wa Mungu, kwa sababu anatembea katika kimwili. Kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 13 mpaka 18. Yakobo 3 mstari wa 13 hadi 18. Kama kuna mtu amepata, naomba tafadhali utaisoma.
Yakobo 3.
Yakobo 3 mstari wa 13 hadi 18.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yakobo mlango ni wa 3 mstari wa 13 hadi 18. Biblia inasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na Shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Hekima ukiwa nayo utatembea katika mapenzi ya Mungu. Hekima kamili. Hapa ametofautisha hekima ya binadamu na hekima ya kutoka mbinguni. Akasema kwamba katika mstari wa 14, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Hapo umeona kwamba kuna aina mbili ya hekima. Tulikosema kwamba hekima ndio msingi wa mamlaka. Mamlaka bila hekima umepotea. Utapata kwamba hekima ya kidunia itatusaidia kutembea katika wivu, uchungu, ugomvi na kujisifu na mauongo mingi mingi na chuki mingi mingi. Lakini hekima ambayo inatoka juu kwanza ni safi, inafanya kazi katika mapenzi ya Mungu, katika vile Mungu anataka, makusudi ya Mungu yatimie. Makusudi ya Mungu ndiyo ionekane, mwanadamu asionekane, elimu yake isionekane, uwezo wake usionekane, nguvu zake za kimwili zisionekane, bali nguvu za kiroho kupitia kwa Roho Mtakatifu ndio itafanya kazi. Roho Mtakatifu ndio atakusaidia kumpinga adui. Huwezi pinga adui kimwili, utampinga adui ukiwa na nguvu za kiroho, na nguvu za kiroho zinapatikana katika hekima ambayo ni ya Mungu. So hekima kamili na ufahamu, je, inapatikana wapi? Kwa sababu hekima ya kimwili, watu wanaenda shuleni wanafundishwa, watu wanachukua vitabu wanasoma. Hekima ya kidunia, unaona mengi ama unaishi kwingi na unaona mengi, inakupatia hekima ya kwamba mambo fulani yanafanyika hivi na hivi na hivi. Lakini je, hekima kamili, hekima ya kiroho inapatikana wapi? Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 28 mstari wa 12 mpaka mstari wa 28. Tuone chanzo cha hekima, hekima kamili, hekima ambayo haijaongezwa kaujanja ndani, hekima ambayo itatusaidia kuenenda katika mwito ambao tumeitiwa na Mungu. Kila mtu anajua mwito, kila mtu anajua mahali Mungu alimtoa. Kila mtu Mkristo ambaye umetembea na Mungu, lazima unajua makusudi ya Mungu katika maisha yako. Makusudi ya Mungu kwanza ni kwamba utembee katika utakatifu. Maana mimi na wewe ni hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. So usipoenenda katika utakatifu, sahau Mungu kutembea na wewe. Mwanadamu anasema kwamba ni ngumu kuwa watakatifu, lakini kama Roho wa Mungu ako ndani yako, kazi yake ni nini? Atakusaidia kuenenda katika utakatifu. So hekima kamili na ufahamu inapatikana wapi? Msomaji wa neno, kama kuna mtu amepata hiyo kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 12 mpaka mstari wa 28, naomba tafadhali utaisoma.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Ayubu mlango wa 28 mstari ni wa 12 hadi 28.
Amen.
Biblia inasema, bali hekima itapatikana wapi? Mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Vilindi vyasema, haimo ndani yangu, na bahari yasema, haiko kwangu. Haipatikani kwa dhahabu wala fedha, haitapimwa iwe thamani yake. Haitaweza kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, Wala kwa shohamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Havitatajwa fedhaluka wala bilauri. Naam, kima cha hekima chapita majirani. Yakuti ya rangi ya manjano ya Kushi haitasawazishwa sawa, wala haitatiwa kima kwa dhahabu safi. Basi hekima yatoka wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Kwa kuwa imefichwa mbali na macho ya wote walio hai, na kusitirika na ndege wa angani. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Maana anatazama hata miisho ya nchi, na kuona nchi ya mbingu nzima, apate kuufanyia upepo uzito wake. Naam, anayapima maji kwa kipimo. Hapo alipoiwekea mvua amri, na njia kwa umeme wa radi, ndipo alipoiona na kuitangaza, aliithibitisha, naam, na kuichunguza. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Amina.
Amen. Hapo maandiko na imani ya kwamba kila mmoja umefuatilia. Maandiko yanasema kwamba hekima inapatikana wapi? Hekima haipatikani hata kwa fedha, haipatikani hata kwa dhahabu, haipatikani kwa chochote kile. Hekima inapatikana kwake Mungu. Yeye ndiye, mstari wa 23, Mungu ndiye ajuaye njia yake na anajua mahali pake ya hekima. Na mstari wa 28 kasema kwamba tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu. So wakati unaendelea kuzama ndani ya Yesu Kristo, ndio wakati ambao unaendelea kupata hekima kamili. Wakati ambao hauruhusu mambo ya dunia kukuinterrupt. Hauruhusu vitu vya ulimwengu kukutoa katika ile mchakato wa kumtafuta Mungu. Utapata hekima kamili kamili, kwa sababu hekima ya kidunia ni upumbavu mbele za Mungu. Sisemi ya kwamba tuache kwenda shule tusome, bado tuko duniani, hatujaenda mbinguni, tunahitaji masomo. Lakini hekima kamili ya Mkristo ndipo afike mbinguni ni kumcha Bwana. Maana kwake Mungu, Mungu ndiye anajua njia ya hekima. Yeye Mungu ndiye anawapa wateule wake hekima kamili, jinsi wataenenda katika ile mamlaka. Mamlaka yale sio mamlaka ya kupiga Mkristo mwenzako, sio mamlaka ya kupiga adui, kupiga mwanadamu mwenzako. Piga adui ambaye yuko ndani yake. Kwa mfano, mtu unaweza oneshwa ndoto, na ile ndoto pasipo na hekima kamili ya kuitafsiri utakosea kila kitu. Usipokuwa na hekima ya Mungu na ufahamu kutoka mbinguni, utaharibu mambo yote. Hautapata tafsiri kamili ya ile ndoto. So hapa maandiko yanasema kwamba hekima imefichwa mbali, mstari wa 21, hekima imefichwa mbali na macho ya wote walio hai na kusitirika na ndege wa angani. Ndege hawaijui, wanadamu hawaijui, bahari haijui, hakuna chochote kinajua hekima ile, origin ya hekima. Ndio unapata kwamba ulimwengu sasa unayumba yumba kwa sababu hawana hekima. Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana ile maarifa inapatikana kwake Mungu. Hekima na ufahamu inapatikana kwake Mungu. Karama zote za rohoni, baraka zote za rohoni, mwenyewe ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Maana kuna tofauti ya karama na kuna tofauti na vipawa. Vipawa ni jambo ambalo mwanadamu amezaliwa nayo, lakini karama ni roho, ni kibali ya Roho Mtakatifu, ni uwezo, ni neema, ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya wale ambao wameokoka. So hapo ndio utapata kwamba wanadamu wanagawanywa mara mbili.
Tangia ile siku uliokoka, na hii sio ile kuokoka watu na umebaki kuokoka, unaokoka na kuendelea kukua. Sawa na mtoto ambaye amezaliwa, habaki pale siku mbili tatu, miezi mbili, miezi tano, anakunywa maziwa. Kufika mahali anaanza kuwekewa chakula, kufika mahali ameanza kukula chakula ngumu. Hivyo hivyo ndio Mkristo yuko. Usizaliwe mara ya pili katika kuokoka, na ubaki pale kwenye kuokoka kwa madai ya kwamba nimeokoka, nikiokoka leo ninaokoka milele. Hapana, bado kuna kazi ya kufanya. Bado unatakana ukue kiroho. Usibaki tena mtoto mchanga. Usibaki tena ukiyumbishwa yumbishwa na mambo ya dunia. Usibaki tena macho yako ya kimwili, akili ya kimwili, mawazo ya kimwili ndio inakuongoza, bali uongozwe na macho ya kiroho. So hekima hii inapatikana kwake Mungu. Kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima. Na hapo utakubaliana na mimi ya kwamba yule Mkristo ambaye amezama ndani ya Yesu Kristo sana ni tofauti na Mkristo wa kawaida. Mkristo wa kawaida anaenda mpaka anavuka mipaka, ataingia kimwili. Akigutuka hivyo, nimeingia kimwili, anarudi kwa laini yake ya kiroho. Yaani anayumba yumba. Lakini yule amezama ndani ya Yesu Kristo anabaki pale pale, maana anajua benefits ya kukaa ndani ya Yesu Kristo. Maana anajua kwamba ndani ya Yesu Kristo ndio kuna ulinzi, ndio kuna neema, ndio kuna kila kitu. Zaburi 34 ikasema kuanzia mstari wa 8 akasema kwamba onjeni muone Bwana kuwa ni mwema. Mstari wa 10 akasema hata simba na wana simba wanakosa chakula na kulala njaa, lakini wote wamngojao Bwana hawatahitaji chochote, kwa sababu vyote ni mali ya Baba yao. So hekima hainunuliwi, haina dhamana. Hekima hutafutwa, inatafutwa, na haitafutwi tu kwenye maduka ya dhahabu, haitafutwi tu kwenye hazina za fedha. Inatafutwa kupitia kusoma neno la Mungu na kulishika na kuliweka kwenye matendo na kumwomba Mungu. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Suleimani mwana wa Daudi. Yeye ndio alitembea na Mungu, alifuata maagizo ya Mungu, akamjua Mungu ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye akisema amesema, hana kubadilika. Akaenenda kwa njia za baba yake Daudi, naye akampendeza Mungu. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka 15.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 3 mstari ni wa kwanza hadi 15.
Amen.
Biblia inasema, huyo Suleimani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi, hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuuzunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwako nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Suleimani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika ukweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako Badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri wa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale uliyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Suleimani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka ya kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Hapa maandiko inasema kwamba Suleimani akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babake, anatoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Huyu Suleimani alimpenda Mungu, na upendo wake kwa Mungu ulikuwa upendo wa dhati, ulikuwa upendo wa kweli, ulikuwa upendo ambao unatoka ndani ya vilindi ya moyo wake. Na wakati mwanadamu anampenda Mungu, Mungu pia anakupenda. Hautampenda Mungu na utoke bure. Hautamheshimu Mungu na ubaki katika kuhangaika. Hautatembea na Mungu na ubaki katika aibu. Mungu ni Mungu ambaye anaheshimu wale ambao wanampenda. Ndio sababu akasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanaoniheshimu nitawaheshimu. So hapa tunaona kwamba huyu Suleimani alifundishwa na Daudi baba yake, sababu Daudi alishika amri za Mungu akatembea katika mapenzi ya Mungu. Daudi alimtumikia Mungu kwa moyo wake wote, kiasi ya kwamba Sauli na jeshi lake walishindwa kwenda kupigana vita, wakaacha adui anatukana Mungu, anatukana majeshi ya Mungu. Lakini Daudi hakuona urefu wa Goliathi. Kwa sababu gani? Ya ile upendo kamili, upendo ambao umefungua milango ya yeye kupata chochote ambacho anataka. Mungu akamwambia, mstari wa 4, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Mbona hakubaki mahali alipo, mahali alikuwa anaishi? Kwa sababu hakukuwa na madhabahu pale. Ikabidi aende mahali inaitwa Gibeoni ili aende afanyie Mungu ibada. Maandiko yanasema kwamba na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Amelala anaota ndoto. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Kwa sababu gani? Upendo kamili. Upendo ambao hauna unafiki. Upendo ambao hauchoki kufanya yale Mungu amemwagiza. Upendo ambao Suleimani hakutanguliza maisha yake mbele, licha alikuwa mfalme. Hakutumia akili yake kama binadamu, licha alikuwa mwanadamu. Maandiko yasema kwamba Suleimani akaomba neno moja, akamwambia, nipe moyo wa adili, nipe moyo wa hekima, kwa sababu hao watu ambao umenipa kuwaongoza siwezi, kwa akili zangu siwezi. Mungu akamwambia, mstari wa 9, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa wako walio wengi?
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Ulitaka akili ya kuweza kutumia ile mamlaka kama mfalme. Mwanadamu saa hii, laiti ungejua kwamba hekima ambayo itakusaidia hii ulimwengu huu unahitaji hekima ya Mungu. Kwa sababu mahali tumefika ni mahali hatari. Maandiko yanasema kwamba dunia inalewalewa, dunia inawayawaya, inaweza ikaanguka, na ikianguka haiwezi inuka. Heri mwanadamu angejua kwamba kumpenda Mungu, kumtanguliza Mungu, kumheshimu Mungu ndio inakupatia hekima. Umeona Suleimani ameomba moyo wa hekima. Mungu amempa moyo wa hekima pamoja na yale ambaye hajaomba. Mungu akampa yote. Lakini unaangalia kwamba katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kuanzia mlango wa 3 kuanzia mstari wa 16 kiteremka, maandiko yanaongea kuhusu hukumu ambayo sasa mamlaka ya mfalme Suleimani ilikuwa inatakana itoe hukumu kwa wanawake wawili ambao wanapigania mtoto mmoja. Tangu lini ukasikia wanawake wawili wako na mtoto mmoja? Kwa akili ya kibinadamu, Suleimani angefanya maamuzi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama mapema wakati Mungu alimwambia Suleimani, sasa nimeweka mlango wazi, omba kenye unataka. Hivyo tu vile amesema katika Yeremia 33 mstari wa 3 ya kwamba uniite, yani yuko tayari. Unataka nini? Je, unataka maisha mazuri katika mapenzi ya Mungu? Sio maisha mazuri mpaka usahau uanze kunywa pombe. Hiyo si maisha mazuri, hiyo ni maisha ya kupotea. Je, unataka afya? Je, unataka hekima ya kutembea katika hii dunia? Je, unataka hekima ya kuishi kwa neno la Mungu? Mungu amesema kwamba uniite nami nitaitika. Inamaanisha kwamba baraka yako, majibu ya maombezi yako yako pale. Huyu Suleimani kama hangemtafuta Bwana yangebaki vile vile. Unaona kwamba wale wanawake wawili walipokuja wanapambania mtoto mmoja, hekima ile ile ambayo Mungu alimpa ndio ilimsaidia Suleimani kufanya maamuzi, na akafanya maamuzi iliyo sahihi. So hakutumia mamlaka yake katika hali ya kuangalia ni mwanamke gani mzuri kidogo ambayo tukimalizana hapa tunaweza mtafuta huko nje. Hakuangalia kwamba kati ya hao wanawake wawili ni nani ayeko na tupesa tupesa kidogo hivi, nikimaliza katika hii hukumu tutakutana huko nje. Alitumia hekima ya Mungu, hekima iliyo kamili, hekima ambayo wanadamu wameshindwa, hekima ambayo haipatikani kwa dhahabu na fedha, hekima ambayo haipatikani katika safu ya kimwili kibinadamu. Suleimani akafanya maamuzi iliyo sahihi. So nimekwambia kwamba hekima hutafutwa, hainunuliwi na pesa. Kuna mtu mmoja katika maandiko alitaka kununua karama za Roho Mtakatifu. Nimesema kwamba vipawa ni jambo ambalo mwanadamu anazaliwa nayo, kama uimbaji, kama kukimbia, kama mambo mengi, kuchora. Hiyo pia ni vipawa, na vipawa ni tofauti na karama. Usije ukachanganya mafaili. Vipawa mtu yoyote ako nayo, alizaliwa nayo. Lakini karama ni neema, ni zawadi, ni kibali ya Roho Mtakatifu kwa yeyote yule ambaye anaokoka, na sio tu mwokovu tu, anaokoka na anazalia ndani ya Yesu Kristo. Anaokoka na kubaki pale pale kumtafuta Mungu. So msomaji wa neno kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 25. Matendo ya Mitume 8, tuangalie kuna mtu anaitwa Simoni ambaye alikuwa pia mchawi. Napenda sana maandiko maana inafungua mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. Unapata kwamba huyu Simeoni, watu katika Samaria walikuwa wanamjua, wakajua kwamba ako na nguvu za Mungu. Kumbe hivyo maandiko yanasema kwamba kuna watu ambao wanaabudu wasichokijua. Pia naye Simoni hakujijua kwamba yeye ni mchawi, hakujua kwamba hana nguvu za Roho Mtakatifu, bali ako na nguvu za giza. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 8 kuanzia mstari wa 4 mpaka 25. Naomba tafadhali kama kuna mtu amepata ataisoma.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 8, mstari ni wa 4 hadi 25.
Amen.
Biblia inasema, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Kristo Yesu, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simeoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuweka mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simeoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikilie mambo haya mliyoyasema hata moja. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria, na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Hapa tunaona wateule wa Mungu, watumishi wa Mungu. Filipo alikuwa anaenda kihubiri, na kwa mikono ya Filipo Mungu akafanya maajabu, watu wakakombolewa, mapepo yakawatoka, walio wagonjwa wakapona. So mahali kukaleta shida, mstari wa 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakatuma pale Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho. Hata Simoni alipoona ya kuwa wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Hapa tunaona kwamba huyu Simoni alijaribu kununua karama ya Roho Mtakatifu, karama ya hekima, karama ya ufunuo, karama ya unabii, yaani karama za Roho Mtakatifu hazinunuliwi, zinatafutwa, na inatafutwa kupitia kwa maombi, inatafutwa kupitia kuzama ndani ya Yesu Kristo. Ukikaa ndani ya Yesu Kristo kuna faida mingi sana.
Licha kimwili utaumia, utapigwa, utapitia mateso, utapitia machungu, utafika mahali unasikia kukata tamaa. Si rahisi. Kwa sababu gani? Shetani anatamani ya kupepete ufunuo ambaye naiona katika ulimwengu wa kiroho ni kama shetani anafanana kama tumfananishe na mtu ambaye ameenda kupepeta ngano ama mahindi. Unapata kwamba ako na ndoo mbili. Ndoo ya kwanza imejaa hiyo ngano ama mahindi ama maharagwe, na ile ndoo mwenye kupepeta atainua ile ndoo imejaa ile chakula, ainamishe vizuri ili iweze kuingia kwenye ndoo ya pili. Hivyo ndivyo shetani anataka akupepete, akushike, akuinamishe vizuri ili karama za Roho Mtakatifu zote ambazo ziko ndani, ile zawadi ya Roho Mtakatifu ndani yako yote itoke. Kwa sababu gani? Ni hatari katika ulimwengu wa giza. Ukiwa na roho ya hekima, ukiwa na roho ya ufahamu, ukiwa macho yako ya kiroho yametiwa nuru, umejua tumaini la mwito wake Yesu Kristo, shetani hafurahi. Ndio sababu anazunguka zunguka, achoki kuzunguka. Kwani ukiangalia boma ya Mkristo ni kubwa kiasi gani ambayo shetani anazunguka tangu uzaliwa mpaka leo bado anakusungukia. Je, amekuwa kama wana wa Israeli waliozunguka Yeriko siku 7? Ni kwa sababu kuna kitu ya dhamana ambayo shetani anataka ibe kwako. Na ndio unapata hapa kwamba huyu mchawi anaitwa Simoni. Juzi tuliangalia mchawi mwingine anaitwa Bar-Yesu. Huyu ni Simoni ambaye katika ile Samaria alikuwa ametawala pale. Watu hawajui, hawana ufahamu, hawana hekima ya kutambua, hawana roho ya kutambua, ya kupambanua ya kwamba hii roho ambayo iko ndani ya Simoni sio roho wa Mungu. Wote wamelala usingizi wa kiroho, hawajui. So adui anatawala pale, anafanya fanya tu miujiza ya ukora ukora. Na watu wanasema ni roho wa Mungu aliye mkuu. Kumbe ni roho ya adui ndio iko ndani yake. Wakati Yohana, maandiko yanasema kwamba wakati Petro na Yohana wameenda pale wakaombea watu na ukawekewa mikono ya kwamba Roho Mtakatifu wampokee Roho Mtakatifu ambaye ni mwenye vipawa, ndio aanze kazi ndani ya mteule wa Mungu. Wakati Simoni aliona, akaona kama maajabu, akatoa pesa akawaambia, na mimi mnipe hiyo roho, sasa niwapee pesa mnipe hiyo roho. Shetani sasa akafikiria atafanya ya pili katika ile shilingi 30 ambayo ilikuwa ya Yuda Iskarioti, anunue Yuda ili amsaliti Yesu. Akadhani hapa atatoboa, naye akapata Petro akiwa mwaminifu. So karama ya Roho Mtakatifu, wote wanaokoka na kusalia ndani ya Yesu Kristo, maana wengi wanaokoka na kurudi huko kwenye dhambi. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba wanafananishwa na mbwa ambaye amerudi kwa matapiko, wanafananishwa na nguruwe ambaye alioshwa na akarudi kwenye matope. Petro ambaye ni mtumishi wa Mungu mwaminifu akamwambia Simoni, mstari wa 20, hiyo Matendo ya Mitume 8 mstari wa 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Alidhani ya kwamba atanunua karama ya Mungu, karama ya Roho Mtakatifu haipatikani katika kimwili. Msomaji wa neno, hebu tuangalie hizo karama kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Naona muda unakimbia sana. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza hadi 11. Naomba tafadhali yule amepata ataisoma.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 12 mstari ni wa kwanza hadi 11. Biblia inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Bwana.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena.
Kwa uwezo wa Mungu.
Endelea mtumishi.
Mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo ninawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho wa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho amepewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Amesema kwamba pana tofauti ya karama, lakini ni Roho yule mmoja, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Pana tofauti za huduma na Bwana ni yule yule mmoja. Pana tofauti za kutenda kazi, Mungu ni huyo huyo mmoja. Lakini ndani ya mwili wa Kristo kuna kazi tofauti. Kuna unabii pale, kuna mtu wa hekima, kuna mtu wa maarifa, kuna ule wa kuponya, kuna ule wa kupambanua roho. Hapa tunaona kwamba karama za Roho Mtakatifu hazinunuliwi na hazitafutwi kwa safu ya kimwili. Utaitafuta mpaka uchoke. Haina duka, haina store mahali zimewekwa ya kwamba ufunguo imewekwa kwa pasta fulani, ufunguo imewekwa kwa nabii fulani, ufunguo imewekwa kwa rais fulani. Hakuna. Ni mpaka mwanadamu ambaye amejua mwito ambaye Mungu amemwitia, amejua kwamba ametenganishwa na dunia, yeye ameunganishwa na Kristo kupitia njia ya msalaba, kupitia mauti ya mwana wa Mungu. So yeye ametoka katika asafu ya kimwili, asafu ya kidunia. Yeye si wa dunia tena, ameunganika na Yesu Kristo, wamekuwa mwili moja na Yesu. So umejua mwito ambaye Mungu amekuitia, na katika ile mwito ndio hizi karama. Kitu ya kwanza ndio hizi karama uzipate. Kitu ya pili ndio hizi karama ikuwe sustained, ifanye kazi. Kitu ya tatu ndio usije ukapoteza zile karama, maana kuna uwezekano inaweza potea. Ni mpaka uitafute kwa maombezi na pia katika kusoma neno. Huko ndio store yake, store ya hekima kamili, store ya hizi karama ambazo maandiko imetaja pale. Maandiko yanasema kwamba mtu mmoja hupewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana, mwingine akapewa neno la hekima, mwingine maarifa, mwingine akapewa imani, imani ambayo inaweza hamisha milima, mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja, mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, mwingine kupambanua roho. So unapata kwamba katika mwili wa Kristo hizi karama ziko, lakini Wakristo wameshindwa kulipa gharama ndio wapate ile karama. Nasema kwamba Wakristo wameshindwa kulipa gharama ndio wapate hizo karama za Roho Mtakatifu. Kulipa gharama ni katika kuzama ndani ya Yesu Kristo, ni kutembea katika uaminifu. Kitabu cha Warumi 12 kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Amesema kwamba kitu ya kwanza, toeni nafsi yenu iwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, ndio ibada yenu yenye kupendeza. Ya pili akasema kwamba msiifuatishe namna ya dunia. Inamaanisha kwamba ulishatengwa na mambo ya dunia, ishi vile umetengwa, vile Kristo alikuita. Alikutoa katika uchafu, akakusafisha, ukawa chombo cha heshima.
Chombo ambacho kinaletea Mungu utakatifu, utukufu. Chombo ambacho dunia kinasikia sauti ya Mungu kupitia wewe, kupitia matendo yako, kupitia vile utawaza. Utawaza tu Mungu, hautawaza mambo mengine. Utakaa katika bracket ya Mungu. Hata mtu akijaribu kuambia kwamba oh, unaona Pastor Dorcas, unaambia hey, tafadhali. Si ati ninakosea Pastor Dorcas, nakosea Mungu, sitaki. Kwa sababu wakati mnakaa vikundi vikundi vingine vya ukora ukora, tukirudi kwenye maombezi tuna declare kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 b inasema kwamba kila ulimi inayojikusanya kinyume na wewe unaihukumu. So hapa unaona kwamba unakaa katika bracket ya Roho Mtakatifu, haujichanganyi. Kwa sababu gani? Mwito ambao Mungu alikuitia, unachunga ile karama, unachunga ile mafuta, unachunga ile neema. Zaidi ya yote unachunga uwepo wa Mungu, maana akiondoka unabaki ukiwa mkebe. Akiondoka, maana Mungu hakai mahali pachafu. Mungu amekuita katika mwito ambao ni wa dhamana. Uwe chombo ndani yako iwekwe mamlaka ili uweze kushinda adui, ili uweze kutokezea ng'ambo ya pili ukiwa chombo cha heshima. Ile mamlaka ambayo iko ndani yako. Kumbuka kitabu cha Warumi 11:29 inasema kwamba karama za Mungu hazina majuto. Karama za Mungu hazirudishwi. Mungu alisema sasa, anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? Samsoni. Samsoni, kwa sababu umekubaliana na umeweka agano na Delila, nipatie mimi hiyo karama ya nguvu, nirudishie niende naye. Mungu anaondoka na anaondoka polepole. Polepole ile neema ambayo ilikuwa ina sustain ile karama ulikuwa nayo. Kama ni karama ya kinabii, kama ni karama ya kufundisha, kama ni karama ya kuhubiri, kama ni karama ya uombezi, kama ni hekima, kama ni karama ya kutenda miujiza, Mungu alikuwa amekupa. Wakati unaondoka, unaweka maagano na ulimwengu wa giza, uwepo wa Mungu unatoweka. Na uwepo wa Mungu ukitoweka, ile mafuta, ile neema, ile kibali ilikuwa ina sustain ile karama inaondoka. Pole pole inanyauka. So karama hizi Roho Mtakatifu ndio mwenye karama. Na kwa kusudi hii karama tunapewa hizi karama ndio kusudi tujenge mwili wa Kristo. Unapata kuna mtu amepewa ufunuo kuhusu mwingine, unanyamazia. Umepewa ndoto kuhusu mwenzako, umenyamazia. Umepewa ndoto kuhusu Efrata, umenyamazia. Kwenye Efrata kulikuwa na mwaka 2024 kulikuwa na dada mmoja ambaye alipewa ufunuo kuhusu mteule mmoja kwenye Efrata. So mmoja alikuwa Tanzania na mwenzake alikuwa Saudi Arabia. Hawajuani, hawajai kutana, hata hawajai sikiana sauti kwa sauti. Yule wa Tanzania akaoteshwa ndoto. Bwana akampa ndoto. Hii itafanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Akanyamaza. Kidogo kidogo yule wa Saudi Arabia akagonjeka. Kugonjeka akakimbizwa emergency, akawekwa ICU. Baada sijui ya siku moja mbili akaaga. Kuaga, wakati tunasema kwenye Efrata, yule dada wa Tanzania akasema, jamani munisamee. Munisamee kabisa, nilikuwa nimeona hiyo mauti. Niliona kabisa mdada anakaa vile ana describe, anasema alikuwa hivi na hivi, nikamuona amewekwa kwenye machela, amefunikwa na sanda nyeupe. Lakini amenyamaza. Hiyo ni baada ya miezi 2-3. So unapata kwamba ile mwito Mungu amekuitia ni ya kujenga mwili wa Kristo, ni ya kufaidiana. Mimi niwe faida kwako, wewe uwe faida kwangu. Mungu atakupa ndoto kuhusu Dorcas. Please, hata kama ni chungu kiasi gani niambie. Hata kama unaona hii nikimwambia leo hii ataweka mabibilia chini na kurudi Misri, nieleze. Kwa sababu itanisaidia. Nitajua pa kutubu, nitatubu.
Nitajua pa kuongeza nguvu, nitaongeza. Pale pa nimeona kwamba nitamelegeza safari ya imani, nitakaza mwendo. Lakini karama hizi Roho Mtakatifu anahitaji watu waaminifu. So uaminifu ndio msingi wa hekima. Ndio ile hekima ibaki ikiwa hekima. Ndio ile hekima ikusaidie usiangamie kwa kukosa maarifa. Lazima uwe mwaminifu, maana Roho wa Mungu atakupatia hizi karama. Roho wa Mungu atakupa mamlaka. Je, utakuwa mwaminifu? Kwa sababu gani ukuwa mwaminifu? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba kila mtu atatoa hesabu yake mbele za Mungu. Kila mtu, iwe mama, iwe mzee, iwe mtoto, iwe kijana, kila mtu, kila mwanadamu atatoa hesabu yake mbele za Mungu. So wakati unapewa hii karama ya Roho Mtakatifu, karama ya hekima, ili upate kutumia ile mamlaka, ili upate kulinda kondoo wa Mungu, ili upate kuongoza wateule wa Mungu, kondoo wa Mungu waelekee katika mapenzi ya Mungu. Kumbuka kwamba Mungu anakuona ukiwa mbinguni. Wote hawatakuwa wahubiri, wote hawatakuwa mitume, wote hawatakuwa wainjilisti. Maandiko yamesema kwamba kuna tofauti za karama, lakini Roho ni ule mmoja. Kuna tofauti za huduma, lakini Roho ni ule mmoja. Kuna tofauti ya kutenda kazi, lakini Roho ni ule ule mmoja. Kila mtu amepewa kipawa yake. Kwa sababu gani? Ya kusaidia mwenzake asimame. So hekima ukiongeza na uaminifu, unapata matokeo kamili. Unapata matokeo mazuri katika maisha yako. Lakini ukipewa mamlaka bila hekima, Jumapili kasema kwamba ni kama mtoto ambaye utampa bunduki, umfundishe na wewe mwenyewe usimame mbele, waambie mtoto nipige hiyo risasi sasa. Ni mtoto ambaye ni very innocent, hajui ya kwamba hii risasi nikiachilia iko na madhara. Ataiachilia. Baadaye ndiye ataanza kusema ningelijua. Hivyo hivyo ndio Mkristo ambaye utapewa karama bila hekima. Na Mungu si mjinga. Mungu ako na hekima. So umesikia chanzo cha hekima, yeye ndio origin ya hekima. Hawezi kukupa karama ikiwa ataona kwamba pale mbele utakosa kuenenda kufanya kazi ya Mungu, uamue kuingiana na adui ili kupiga injili. Mungu hawezi. Lakini Mungu akiangalia kwamba huyu anaenda vizuri, alizaliwa juzi kiroho, ameokoka, bado ako na kiu ya kumtafuta Mungu, bado ako na njaa ya kumjua Mungu, bado ako na tamaa ya kumfuata Mungu, Roho wa Mungu anaingia ndani yako na anatenda kazi. So uaminifu, uaminifu. Warumi 12 mstari wa 6 mpaka 13. Warumi 12 sorry, mstari wa 6 mpaka 13. Kama kuna mtu amepata, naomba tafadhali utaisoma.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Warumi mlango ni wa 12 mstari ni wa 6 hadi 13.
Amen.
Biblia inasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Amesema kwamba kwa kuwa tuna karama tofauti tofauti kadri ya neema uliopewa. Kama wewe ni nabii, toa unabii katika uaminifu. Kama wewe ni mwenye huduma ya kufundisha, fundisha katika uaminifu.
Kama wewe ni mwalimu, fundisha katika uaminifu. Kama wewe ni wa kukemea, kwa sababu kila mmoja amepewa neema kulingana na karama ambayo Roho Mtakatifu amekupatia. Kila kitu lifanyike katika pendo, isiwe na unafiki ndani yake. Amesema kwamba chukieni lililo ovu, ambatana na lililo jema. Ndipo nikasema kwamba ukijua mwito ambao Kristo amekuitia, kuna mambo hautajiingiza ndani. Hata kama unapenda mwanadamu mwenzako 100%, hata kama unampenda kiasi gani, kuna mambo hautaingia ndani, maana utamkosea Mungu. Maandiko yanasema kwamba tuwe waaminifu kwa ile mwito ambaye Kristo amekuitia. Kwa ile mwito, achana na mambo ya karama kwanza, achana kwanza na mambo ya mamlaka, achana mambo ya hekima na haya mambo mengine. Weka uaminifu mbele. Eka uaminifu mbele. Umepewa kondoo wa Mungu kuongoza, waongoze katika uaminifu. Ukijua kwamba Mungu wa mbinguni halali, Mungu wa mbinguni hasinzii, Mungu wa mbinguni yuko na kiboko na ako na fimbo. Inaitwa ni ako na gongo na ako na fimbo. Hiyo ni Zaburi 23. Na hii yote mbili ziko na kazi. So wakati umepewa huduma yote, kando na karama hizi ambazo zimetaja kwenye maandiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12, kuna huduma ya ndoa, kuna huduma ya kazi, kuna huduma ya biashara, kuna huduma ya urafiki. Huyo rafiki wako huyo, Mungu amekuaminia ile roho, uiongoze katika njia ya haki, usije ukaipoteza jehanamu. Mungu amekuaminia huduma ya ndoa. Kama wewe ni mume, ongoza mke wako na watoto wako katika njia ya haki. Kama wewe ni mke, ongoza mume wako na watoto wako katika njia ya haki. Usiwapoteze. Heri waone Mungu ndani yako. Kama ni kazini, fanya kazi ukijua kwamba sio mwanadamu nafanyia, ni Mungu nafanyia. Hapo hapo Mungu akipendezwa, akifurahishwa, atakupa yote unayohitaji, kama vile alimfanyia Suleimani. Akamwambia Suleimani, sio kwamba Mungu hakujua mahitaji ya Suleimani. Mungu hakujua kwamba Suleimani labda alikuwa maskini, hakuwa na pesa, labda alikuwa amekaa kwa nyumba ambayo ni ya kifalme, tuseme kama State House. State House sio nyumba ya mtu, ni ya serikali. Kazi yako State House ikiisha, unakanyaga nyumbani. Kama hukujenga nyumba, uko kwa nyumba ya matope, utaenda kukaa kwa nyumba ya matope. Mungu alijua mahitaji ya Suleimani, lakini akamwambia Suleimani, omba lolote. Kwa sababu gani? Kulikuwa na very strong connection kati ya Suleimani na Mungu. Ndio karama hizi zikuje, ndio neema upewe, ndio mafuta upewe. Kwanza kabisa, cha kwanza, first and foremost, uaminifu wako na Mungu. Vile unatembea na Mungu, vile unamtafuta Mungu, vile unafuata neno la Mungu, uaminifu. Mungu akiwa mbinguni akauliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamwambia, nimetoka duniani kutangatanga na kuzunguka zunguka huko. Kweli anatangatanga. Mara utampata kanisani, mara utampata kwa ulevi, mara utampata kwa wachawi, mara utampata kuzimu, anatangatanga, ni ukweli. Lakini Mungu akamuuliza, je, katika hiyo hali yako ya kutangatanga shetani, oh, hakuwa anaitwa shetani, alikuwa anaitwa Lucifer. Katika hiyo hali yako ya kutangatanga Lucifer, umemwona Ayubu mtumishi wangu? Ulimwengu mzima Mungu anajivunia Ayubu kwa sababu ya uaminifu wa Ayubu. Mungu alijua kwamba hata saa hii huyu shetani aniombe ruhusa nimpatie. Ayubu hawezi kucompromise imani yake, atabaki pale mwaminifu. Shetani akamwambia, Mungu, si unajua wewe ndio umemwekea ukuta. Alijuaje kuna ukuta wa moto? Alienda akazunguka nyumba ya Ayubu akitaka kumwangusha Ayubu, lakini akapata kwamba kuna ulinzi mkali ambaye ni ukuta wa moto. Akaenda akajua kwamba hii ukuta ninajua mwenyewe, mwenye ako na ufunguo hii ukuta ataiondoa. Sasa niende nimpembeleze. Akaenda akasema, si ni wewe umemzingira?
Toa ile ukuta sahi uone, atakutukana. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anamwamini Ayubu 100%, akamwambia okay, enda, lakini usiguse roho yake. Akaenda akavuruga Ayubu, akafanya madhara yote, akafanya chochote kilichompendeza shetani. Ayubu alikuwa bado roho yake amesimamia. Mwanzo nikasema kwamba Mkristo unafanana mtu ambaye ametoka katika mwili wake, anaishi kiroho. Sio kwamba wewe sasa kimwili hautaenda mambo ya kimwili, lakini sana sana mambo ya kiroho ndio imebeba uzito. Roho yako ndio imebeba mamlaka yote, mwili ni dhaifu. Roho yako ndio imebeba majukumu yote mpaka na ya kimwili, kwa sababu mambo yote yanakontroliwa rohoni. So hapa maandiko yasema kwamba kwa pendo la ndugu, hiyo Warumi 12 mstari wa 10, mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Hiyo ni uaminifu. Mungu amekuweka duniani, mimi na wewe ni mlinzi wa mwingine. Kumbuka Mungu akauliza Kaini, ako wapi ndugu yako Abel? Akamuuliza, mimi ni mchungaji wa ndugu yangu. Kila mmoja umewekwa kulinda mwenzako. Safari ya imani, juzi tukajifunza kwamba unajenga maisha kimwili na mkono wa pili usisahau kujenga safari yako ya imani. Mkono mmoja unainua familia yako wamjue Mungu, na mkono wa pili wewe mwenyewe unainua imani yako. Kwa nafasi nyingine unainua kazi yako imtukuze Mungu, lakini usisahau kujenga safari yako ya imani. Usije ukaongoza wengine kumwona Mungu na wewe mubaki nyuma. Tanguliza maisha yako mbele kwanza. Ambia Mungu, nipe hekima ndio niweze kuwaleta wale wengine kwako Mungu. Usiwe kama Simoni ule mchawi ambaye tumeisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8. Alikuwa mchawi, amepoteza watu katika uchawi wake, amedanganya watu katika ile uchawi wake bila kujua kwamba ndani yake kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa la msingi. Angeokoka, akubalie Roho Mtakatifu akae ndani, ndio ile miujiza ingefanyika katika haki. Lakini kwa sababu maandiko yanasema kwamba wanaabudu wasichokijua, wanaabudu wasichokijua. Ndiposa unaona kwamba wakiona Simeoni anafanya miujiza wanajua huyu ni roho wa Mungu aliye mkuu. Kumbe ni roho wa adui, ni roho ya kishetani ndio inafanya kazi hapo. Lakini Mkristo wa kweli ambaye umekubali roho wa Mungu akae ndani yako, maandiko yanasema kwamba anakupa hizi karama, na hizi karama ndani yake kuna roho wa kupambanua. Utajua roho ambaye anafanya kazi katika estate ambayo unaishi, katika nchi ambayo unaishi, katika kazi ambayo unafanya. Utajua kwamba ni roho gani anayetawala pale. Utajua kwamba kama wewe mwenyewe uko katika njia ya kweli. So Mungu wetu atusaidie sana ili tuweze kujua kwamba uaminifu ndani ya Mungu ni jambo la msingi sana. Jambo la msingi sana kuwa mwaminifu. Hapa tunaona kwamba Simoni ule mchawi alikuwa anataka kuhonga Petro na Yohana. Na Petro na Yohana wangekuwa ni ulimwengu wa sasa ambao watu wameweka fedha mbele, wameweka matumbo mbele, wameweka mali mbele, wangechukua pesa ya Simoni. Lakini Biblia inasema nini? Ya kwamba chanzo cha uovu wote ni kutamani pesa. Hawangekuwa waaminifu. Lakini hapa naona kwamba Petro na Yohana walibaki waaminifu. Wakamkemea wakamwambia, wewe na pesa zako upotelee mbali. Kwa sababu hizi karama za Roho Mtakatifu hazinunuliwi, zinatafutwa kupitia kwa maombezi, zinatafutwa kupitia kwa kusoma neno na kumfuata Mungu wa kweli. Wakati watu wanapotea, wewe simama. Wakati watu wanaanguka, usiwacheke, kwa sababu Biblia inasema kwamba anayejidhania amesimama naye achunge asianguke.
Unasema kwamba watu fulani ameanguka, oh sijui, hujui ya kesho. Utaanguka na maanguko yako itakuwa mbaya kushinda wewe mwingine. So kuwa mwaminifu katika huduma ulizopewa ndipo ibada ya kweli inaanzia. Uaminifu inazaa ibada ya kweli. Uaminifu ndio inaleta mandhari mazuri ya Mungu kufanya kazi katika maisha ya mwanadamu. Uaminifu sio tu katika neno, pia katika kazi mahali unafanya, pia katika ndoa mahali umeolewa, pia katika familia mahali umezaliwa, pia katika kijiji mahali uko. Uaminifu kwa chochote kile, katika safu ya kimwili na pia katika safu ya kiroho, inaleta ibada ya kweli, ibada takatifu. Mungu akiwa mbinguni, wakati unaingia katika maombezi, wakati unaingia kusoma neno, inakuwa harufu nzuri na manukato mazuri mbele za Mungu. Lakini ukikosa kuwa mwaminifu, maandiko yanasema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kama mavi mbele za Mungu. Hataki hata kusikia, hataki hata kuona. Amefunga macho yake haoni, ameziba masikio, hataki hata kusikia, ni kelele. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 20 mpaka 24. Yohana mlango wa 4. Nilikuwa nasikia mtumishi George kuna saa alikuwa anataka, kuna wakati alikuwa anataka kusoma neno. Mtumishi George, soma kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 20 hadi 24.
Yohana mlango wa 4, samahani, Yohana mlango wa 4 mstari wa
Mstari wa 20 hadi 24. Yohana 4 mstari wa 20 hadi 24.
Yohana 4 mstari wa 20 hadi 24.
Yohana mlango wa 4 mstari wa 20 mpaka 24, mtumishi.
Neno la Bwana linasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba ndio hiyo Yohana mlango wa 4 mstari wa 20 hadi 24.
Amen.
Neno la Bwana lasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali pasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unasadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja nayo sisi ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amen. Maandiko yanasema kwamba kuna watu ambao wanaabudu wasichokijua.
Amen.
Wanaabudu wasichokijua. Kwa sababu gani? Neno la Mungu wanalisoma kwa haraka haraka kama storybook. Kanisani wanaenda sio kwa kusikia neno la Mungu liwaingie na waliweke katika matendo. Wanaenda kanisani ili waonekane. Wanaenda kanisani kujaza viti. Wanaenda kanisani kwa sababu mwenzako ameenda, hata wewe sasa hauna kazi ya kufanya, anaenda kanisani. Lakini Biblia inasema kwamba saa inakuja na sasa ipo ambao wamwabudu halisi, waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Roho Mtakatifu ndiyo ataongoza ibada yako. Roho Mtakatifu ndiyo mshauri, atakushauri. Roho Mtakatifu ndiyo mwelekezi, atakuelekeza. Kwa sababu Mungu ni roho na wale wamwabuduo watamwabudu katika roho. Hivyo hivyo Mkristo, ukitaka ushindi Katika hii dunia. Ukitaka mamlaka ambayo Bwana amekupa ili ufanye kazi ya Mungu sawa sawa na mapenzi yake, ili uhubiri Injili ulimwengu mzima wamjue Mungu, sio tu wakujue wewe, wamjue Mungu. Haina shortcut ila kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Katika roho na kweli, katika ile uaminifu. Ibada yako mbele za Mungu kuwe very genuine. Kama ni maombi, unaomba mpaka mbingu yenyewe inakubali. Usiombe kidogo unaomba, kidogo umeweka chuki ndani, kidogo umeweka hasira ndani, kidogo umeweka mashtaka ndani. Kuna wakati mmoja dada mmoja alikuwa anaomba na ananishtaki, alikuwa ananishtaki. Anapeana mashtaka kunihusu. Mimi nikiwa mahali nilikuwa nasikia sauti. Roho Mungu ananijalia kusikia sauti ile. Nikajiuliza, hii ni maombi, nani huyu anaomba hivi? Kusikiliza, nikaisikiliza vizuri, nikajua ni sauti ya fulani. Na mimi nikaambia Roho wa Mungu, unajua ukweli, wewe ndio mwenye hukumu, utahukumu kwa ukweli. Wakati sema utahukumu kwa ukweli, ni ukweli, Mungu alihukumu kwa ukweli. Kwa sababu niliomba kwa msingi wa Zaburi 139. Siku zote nimesema kwamba hakuna mwanadamu anaweza kukujua zaidi kushinda Mungu. Hakuna. Wakikuona hivi wanaona huyu ni fulani tu. Wanakuwekea mambo ya uongo. Oh, alifanya, oh, alisema, oh, alitenda. Lakini msema kweli ni Mungu. Maana yeye kipimo yake ni haki. Ndio Zaburi 125 ikasema nini? Nasema kwamba kama vile milima inazunguka Yerusalemu, hivyo hivyo ndio Mungu analinda watu yake. So ibada ya kweli inatoka ndani ya moyo. Kama ni kusoma neno, utakuwa very genuine. Hata kama utasoma verse moja. Na kwa hiyo verse moja uweke pale macho yako vizuri, uielekeze vizuri, itaingia ndani yako na itazaa matunda. Kuliko usome Biblia mzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo na usipate chochote ndani. Heri usome verse moja na upate jambo ambalo litakaa ndani yako na likusaidia katika safari ya imani. So ukikosa kushughulika, kutoshughulika na mambo ya dunia, inafanya yale mamlaka kuwa na nguvu sana. Utaniuliza aje sasa? Wakati utakimbizana na dunia na huku unakimbizana na Mungu, moja itakuponyoka. Aidha ya dunia itakuponyoka ufuate Mungu, ama ya mbinguni itakuponyoka ufuate dunia. Lakini ukiacha kushughulika sana na vitu vya dunia, sisemi ya kwamba uache kwenda kazi, sisemi ya kwamba uache kwenda shule, sisemi ya kwamba uache kufanya moja mbili, lakini macho yako yote elekeza kwa Mungu. Ukiacha kushughulika na mambo ya dunia, ile mamlaka umepewa na Mungu inakuwa na nguvu sana. Inakuwa na nguvu sana. Msomaji anaenda kwenye kitabu cha Zaburi 131 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Na mtu wa pili tutafunga na kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka 5. Kama kuna mtu amepata Zaburi 131 mstari wa kwanza mpaka 3 ama Warumi 12 1 mpaka 5.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Soma mtumishi. Amen.
Mlango wa 31 mstari wa kwanza hadi 3. Neno la Bwana lasema, Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala mambo makuu, wala na yashindayo nguvu zangu.
Amen.
Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. Umtarajie Bwana tangu leo na hata milele. Amen.
Amen. Daudi akasema kwamba Bwana, moyo wangu hauna kiburi, hauinuki, haujisifu, haujitafutii utukufu, wala macho yangu hayainuki. Ametulia chini ya mamlaka ya Mungu. Andiko sema kwamba wala sijishughulishi na mambo makuu, wala mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kwa sababu gani? Namtarajia Bwana. So ukikosa kushughulika na mambo ya dunia, oh, nani alisema nini? Oh, nani alifanya nini? Oh, sijui tufanye, twende. Hiyo itafanya mamlaka ambayo Mungu amekupatia ikose nguvu. Mamlaka ndio iwe mamlaka, lazima iwe na nguvu. Kwa sababu hata ulimwengu wa giza, wakati unaambia shetani mipango yako nimesambaratisha, ujue kwamba shetani pia naye yuko na mamlaka, yuko na nguvu, yuko na uwezo. So wakati ambao Mkristo unashughulika na mambo ya kidunia, unapata kwamba mambo ya kiroho kidogo yanalemea. Hapa Daudi akasema kwamba sijishughulishi na mambo mengi ambayo yanashinda nguvu zangu, sijiinui, bali nimetulia chini ya mamlaka yako Jehova. Kitabu cha Warumi, msomaji wa neno, kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka 5.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita iliyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Amen.
Amen. Maandiko yanasema kwamba jambo la kwanza, toa mwili wako, nafsi yako iwe dhabihu iliyo hai, dhabihu ambayo inampendeza Mungu, dhabihu ambayo inatoa ibada yenye maana. Hapo ukiangalia unaweza jua ya kwamba mwili ikitolewa, usipotoa mwili inabaki ikiwa dhabihu iliyo mfu, ambayo haitoi ibada ya kupendeza mbele za Mungu. Lakini ukitoa mwili wako uitiishe chini ya mamlaka ya Mungu, umfuate Mungu, uenende kwa mapenzi ya Mungu, maandiko yanasema kwamba ibada yako inakuwa na maana. Ibada yako inapokelewa mbinguni. Ibada yako inakuwa manukato mazuri. Bwana akiwa mbinguni anasikia harufu nzuri, anasikia utukufu unamrudia Mungu. Akasema kwamba wala usifuatishe namna dunia hii. Kama umejitoa kwa Mungu, jitoe kwa Mungu. Na kama bado kujitoa kwa dunia kidogo inakuvuta, basi malizana na dunia. Lakini usifuatishe namna ya dunia hii, bali ufanye nia yako, matamanio ya moyo wako, mawazo yako, makusudi ya moyo wako iwe mpya na iwe safi mbele za Mungu. Akasema kwamba upate kujua mapenzi ya Mungu, upate kujua hakika exactly mapenzi ya Mungu ni nini ndani ya maisha yako. Maana kwa neema ambayo Mungu ametupatia, amesema Paulo akasema kwamba kila mmoja aliye katika mwili wa Kristo asitafute mambo makuu ambayo inamshinda.
Usitafute kukua juu sana kushinda na vile Kristo amekutarajia. Siku zote Mungu ndiye ako juu. Yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye kila kitu. Usinie makuu kupita ilivyompasa, kukuwa na nia ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Nia ambayo itakutoa katika mapenzi ya Mungu. Je, moyo wako una nia gani? Una nia ya kumwabudu Mungu? Una nia ya kuwa mnafiki? Una nia ya kuwa muasi? Umeamua tu mwaka mzima wewe ni muasi, mwaka mzima wewe ni muovu, na uko mbele za Mungu, oh, mimi ni Mkristo, ni Mkristo. Biblia inasema kwamba kila mtu atatoa hesabu yake mbele za Mungu. Kila mtu, kila goti litapigwa mbele za Mungu. Mungu ni Mungu ambaye kumbukumbu zote za vile mambo ambayo tunafanya duniani yanaandikwa. Hakuna hata mmoja inapotea. Hakuna hata mmoja inafutwa. Hizo kumbukumbu ndio tutatoa hesabu yake mbele. So nia yako kama Mkristo, nia yako kama mwanadamu ni nini? Mwito ambaye Mungu alikuitia, je, unaifanya katika uaminifu? Ama mamlaka Mungu alikupatia umeigeuza ndio unabomoa nayo ukuta ambaye Mungu ameweka katika mwili wa Kristo? Hii mamlaka unaitumia namna gani? Je, Mungu amekupa hekima kamili ya kutumia ile mamlaka? Mungu amekupa hekima kamili ya kuongoza watu wengine waelekee kwa Mungu? Siku moja kukawa na dada mmoja ambaye alikuwa anazuia wengine wasitoe sadaka. Ati umetoa, ati unaenda kutoa sadaka? Ah, wewe ni mjinga sana. Hiyo pesa yote upeleke kanisani, kichwa chako nafanya kazi. Siku moja Mungu alimkamata. Alimkamata. Wale wa kutoa fungu za 10 anawazuia. Hii pesa yote unapeana kanisani. Wapi Efrata? Kichwa yako ni mzuri nafanya kazi. Mungu alimkamata. So nia yako kama Mkristo ni nini? Mawazo yako unawaza nini kuhusu Bwana? Mawazo yako, fikra yako, unawaza nini kuhusu hatima yako ya baadaye baada ya ulimwengu huu? Maandiko yanasema kwamba vivyo hivi tulivyo sisi wote tulio wengi tu mwili moja katika Kristo, kila mmoja na mwenzake. So nia yako inategemea unawaza mangapi ama unapanga mangapi ndani ya moyo wako. Je, Mungu akichungulia kutoka mbinguni anaona nini ndani ya moyo wa mwanadamu? Anaona usafi ama anaona uchafu? Anaona wema ama anaona ubaya? Nia ya mwanadamu. So kutoshughulika na mambo ya dunia inafanya ile mamlaka ambayo uko nayo inakuwa na nguvu sana. Kwa sababu gani? Hiyo mamlaka haitakuwa corrupt, itabaki ikiwa safi jinsi ilishuka kutoka mbinguni, jinsi Roho Mtakatifu alikupa, inabaki pale pale ikiwa safi na nguvu. Lakini ukikuja uichanganye na nia tofauti tofauti, na nia ya kupokea pesa na Simeoni ili uharibu kazi ya Mungu, unataka kupata hongo, unakuwa Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alijaribu kupinga mapenzi ya Mungu, lakini karama ambayo Mungu amekupa unaifanyia kazi vile inatakiwa. Mwito Mungu alikuita unaifanyia kazi vile Mungu anataka. Huduma Mungu amekupa unaifanyia kazi kwa mapenzi ya Mungu na inabaki kwa mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba wateule wa Mungu walienda kuhubiri Injili, hawakubeba chochote na hawakupokea chochote, ila neno la Mungu. Walipeana neno la Mungu bure na wakatoka wakaenda. Mahitaji yao Mungu alishughulikia. Matamanio ya mioyo yao Mungu alishughulikia. Mawazo na fikra yao Mungu alishughulikia. Leo hii watu wengi wanafanya huduma ili wajifaidishe, ili wapate faida, ili wajulikane, ili waitwe majina makubwa makubwa, ili wafuatwe na umati wa watu ya kuwasifu ya kwamba fulani ni mtumishi mzuri, au fulani mtumishi, lakini ni Simeoni.
Anafanya uchawi na uganga. Lakini watu wanamfuata tu akisema kwamba Roho wa Mungu aliye mkuu ako ndani yake. Kumbuka kwamba kila mtu atatoa hesabu yake mbinguni. So hiyo inipatie mimi na wewe hofu ya kutembea katika mapenzi ya Mungu. Maana ile hesabu utaitoa. Utatoa hesabu yako mbele za Mungu. Kwa sababu hakuna hesabu inapotea. Tembea duniani ukiwa na mawazo ya kuenenda katika mapenzi ya Mungu. So kuwa mwaminifu na kuenenda katika mapenzi ya Mungu, ile mamlaka umepewa na Mungu inakuwa na nguvu. Ndio sababu unasikia Paulo, ndio sababu unasikia pepo mchafu anaambia wana wa Skewa, Paulo namjua, Yesu Kristo namjua. Oh, alisema Yesu ninamjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni akina nani? Mamlaka yao, hata kama walikuwa na mamlaka, ilikuwa imekuwa corrupted, ilikuwa na uovu ndani, ilikuwa na uchafu ndani, ilikuwa haidhaminiki tena, walikuwa na nia tofauti. So Bwana majeshi atusaidie ili tuweze kutumia mamlaka ambayo Bwana ametupa katika mapenzi ya Mungu. Tuenende katika mapenzi ya Mungu, tukijua kwamba siku ya mwisho kila mtu atatoa hesabu yake. Ogopa hilo sana. Utatoa hesabu ya aina gani? Ulikosa kutimiza hatima, Mungu alikuwa amekupa hatima. Ni nini ilifanyika? Oh Mungu, nilikuwa naangalia Sodoma nikakumbuka mapambo ya Sodoma, ikabidi niangalie nyuma kidogo, nikabaki nikiwa chumvi. Mbona hukutimiza hatima?
Mbona hukutimiza hatima?
Oh Mungu, unajua nilikumbuka masufuria ya Misri,
Oh Mungu, unajua nilikumbuka masufuria ya Misri,
nikaangalia nyuma, nikauliza mbona
nikaangalia nyuma, nikauliza mbona
sikupewa nafasi ya kurudi Misri?
sikupewa nafasi ya kurudi Misri.
So kila mmoja utatoa hesabu yako, kila mmoja utatoa hesabu yako.
So
Ibada yako mbele za Mungu inajalisha na hekima ulio nayo, inajalisha na kiu na njaa ya Mungu ulio nayo. Ukiwa na njaa kamili, utamtafuta Mungu katika roho na kweli. Ukiwa na njaa ya kupata faida, ya kupata kujulikana, ya kupata jina, pata wafuasi wengi, upata watu wengi wakufuate, wakupigie shangwe na vigelegele na kufurahi, mbinguni utatoa hesabu yake pia. Kwa hivyo mahali ulipo, simama tufunge ibada kwenye maombezi. Mahali ulipo, kama uko na nafasi ya kufungua microphone, utafungua microphone. Na kama kuna nafasi, kama hauna nafasi ya kufungua microphone pia, naomba tafadhali utapasa sauti yako mahali ulipo ili tumwabudu Bwana. Kila mmoja, kama unaweza fungua microphone yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante. Wewe ni mwema siku zote Bwana. Wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu.
Ibada ya leo.
Haubadiliki Jehova Jireh.
Mungu na leo tumekusikia Bwana.
Japo dunia ibadilike, japo wanadamu tubadilike Bwana, japo hali na misingi ya dunia ibadilike, Baba wewe unabaki wa kuaminiwa.
Asante Mungu kwa
Tunasema asante Mtakatifu kwa umbali huu. Umekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza ibada ya Mungu.
tunakurudishia sifa, utukufu, heshima na adhabu kwako.
Tunarudisha sifa, utukufu na heshima kwako Mtakatifu. Tunasema asante kwa wema na fadhili zako Bwana.
Asante Yesu, asante Mungu, tunakushukuru kuabudu, tunaliinua jina lako
Asante Baba kwa kibali umetupa Bwana kwa ajili ya mkutano usiku wa leo. Tunaomba Baba utukufu, heshima na adhamu Baba zikurudie Mungu wetu. Nakabidhi wateule wako wote kwenye Efrata mikononi mwako Bwana. Baba, walioingia kwenye mkutano Baba na wakabidhi kwako. Wale ambao hawakuweza kuingia kwenye mkutano Mungu wangu, wewe ndio unajua changamoto zao, wewe ndio unajua vita wanapitia Bwana, wewe ndio unajua hali zozote wanapitia Jehova. Naomba Baba, bariki wateule wako wote ulimwengu mzima Bwana, na wakabidhi kwako Jehova yawe Bwana, wapiganie watetee Bwana, wajaze nguvu Mtakatifu Bwana, wasimame imara na kuenenda katika mapenzi yako Bwana.
Baba, usiku wa leo ukanifunike kwa damu ya usiku wa leo ukatulinde Bwana. Usiku wa leo Baba, tunakwenda kulala ukatulinde kwa damu ya Yesu, ukatufunike kwa damu ya Yesu.
Baba, tusaidie Jehova Mungu, ibada zetu duniani Bwana iwe ni ibada kamilifu, iwe ni ibada ya kukupendeza, iwe ni ibada Bwana ya kukupa sifa, utukufu, heshima Bwana.
Merci
Tujaze nguvu Mungu wetu. Tunasema ni asante Baba, usiku umeingia Bwana. Tunaomba Baba ulinzi usiku kucha Bwana, utulinde dhidi ya nguvu za giza, utulinde dhidi ya mishale na shambulizo zote za adui Bwana. Tunasema ni asante Mtakatifu, Asante Bwana majeshi kwa ajili ya Esther Metro.
Ninafunika mfalme wa ajabu, Mungu wa Bwana wa majeshi, kila mmoja na damu ya Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, nenda pamoja nasi, mfalme wa ajabu, usituache usitupite usiku wa leo Jehova Jireh.
Asante Bwana kwa ajili ya Lilian Nyangweto. Asante kwa ajili ya Mama Sifa. Asante Bwana kwa ajili ya dada Zena. Kumbuka Daniel Caspin mikononi mwako. Kumbuka Baba Dorcas Gavino na mkabidhi kwako Mungu wangu.
Ninajua aliye ndani mwangu, mfalme wa ajabu, ni mkuu kuliko aliye nje, mfalme wa ajabu.
Asante Baba kwa ajili ya Edward Sakwa. Asante Mtakatifu Bwana kwa ajili ya Gideon na Faustin na Isaac Bwana, nawaombea neema na ulinzi wako Jehova.
Usiku wa leo Jehova Jireh, naifunika na damu ya Yesu Kristo, nafunika geti na damu ya Yesu Kristo, nafunika na damu ya Yesu Kristo, nafunika masomo ya damu ya Yesu Kristo, nafunika nyumba hii na damu ya Yesu Kristo, ninafunika Priska na damu ya Yesu Kristo, nafunika mfalme wa ajabu Dickson na damu ya Yesu Kristo Jehova Jireh, nikisimamisha Zaburi 54 verses 17, no weapon against me shall prosper, oh my Father.
Asante kwa ajili ya dada Hana. Asante Mungu wetu kwa ajili ya Juliet Mbia. Asante Mtakatifu kwa ajili ya Mama Damian. Baba, nakusifu kwa ajili ya Mapesa mumeo umemlinda umemhifadhi. Asante Bwana kwa ajili ya Charity Juma na mkabidhi kwako Bwana. Kumbuka George Sakwa mikononi mwako Bwana. Tunasema asante Mungu wetu, uinuliwe milele, utukuzwe milele, kwa maana Bwana majeshi haubadiliki.
Hata wachawi wainuke, mfalme wa ajabu, uko na uwezo na mamlaka, ninaenda pamoja nasi usiku,
Mungu wetu utukuzwe milele Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima. Watoto wetu Baba wahifadhi katika mapenzi yako Bwana, wanapokuwa Baba wakuwe katika njia zako Jehova.
mfalme wa ajabu, Mungu wa Mungu, nafunika na damu ya Yesu Kristo, ninafunika hii mfalme wa ajabu, uko na uwezo na mamlaka, Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Tunasema ni asante, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.